Maisha ya maono yanaongeza nguvu kwenye kupiga hatua. Maisha ya maono ni maisha yanayoongeza nguvu kwenye kupiga hatua ya maisha. Yanaongeza nguvu kwenye kupiga hatua ya maisha. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi bila maono, manake hakuna hata hatua sehemu yote anayeweza kupiga. Haleluya, watu wa Mungu. Maisha ya maono yanaongeza nguvu ya kupiga hatua kwenye maisha. Mtu mwenye maono ndiye ambaye anaendelea mbele. Mtu asiyekuwa na maono ni mtu anayebaki pale pale. Kwa hiyo sio kwamba wanayefanikiwa ni watu labda waliopewa pesa, waliofanyeje. Hapana, ni watu ambao waliendelea kupiga hatua. Mtu aliyefanikiwa sio kwamba mtu aliwezeshwa. Ndio kuwezeshwa kupo, lakini kuwezesha kwake mpaka alipiga hatua, alijaribu, hakukata tamaa, hakuishia njiani, bali ni mtu ambaye alipiga hatua. Kwa sababu gani? Alikuwa na maono. Kwa hiyo maisha ya maono yanakusaidia kwenye kupiga hatua kwenye maisha. Usipokuwa na maono ndo pale ambapo unakutana na changamoto, unakata tamaa, unaishia hapo hapo. Lakini mtu mwenye maono ni mtu ambaye anaendelea kutamani kupiga hatua kwenye maisha yake. Kwa sababu usipokuwa na kitu ambacho unakiona mbele, hautaweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano rahisi. Nitoe tu mfano rahisi. Umesimama, umeangalia mbele ukaona pesa. Utaenda, utabaki hapo hapo. Utafanyeje? Haleluya. Maana it means utapiga hatua ili uipate pesa kwa sababu umeiona. Lakini kama hukuweza kuiona ile pesa, maana hauwezi ukapiga hatua kuifuata. Kwa hiyo ni sawasawa na mtu ambaye mtu mwenye maono ni sawasawa na mtu aliyeona pesa mbele yake. Ni sawasawa na mtu aliyeona kitu cha thamani mbele yake, anapiga hatua kukiendea. Lakini mtu asiyekuwa na maono ni yule mtu ambaye hawezi hata kupiga hatua kwa sababu hakuna chochote ambacho anakiona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuishi kwa maono. Maono ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Tunapoishi bila maono ndipo ambapo tunapopotea hapo hapo, tunabaki hapo hapo, hakuna mafanikio yote ambayo tunayapata. Haleluya. Kijana mwenzangu, unanielewa? Kijana mwenzangu, unanielewa? Unanielewa? Tuwe na maono. Unaowaona sasa hivi watu waliofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao walikuwa na maono. Ni watu ambao walikuwa wanatazama mbali. Ni watu ambao walikuwa na kitu ambacho wanakiona ndani yao. Lakini mtu asiyekuwa na maono ndio wale ambao hawajafanikiwa. Walipokutana na changamoto wakaishia pale pale. Lakini mtu mwenye maono ndio ambao sasa hivi unamuona amesimama, amefanikiwa. Sio kwamba amefanikiwa tu imetokea, lakini alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Alikuwa anajiona baada ya muda fulani atakuwa wapi, ndio maana akaendelea kupambana kufika pale. Kwa sasa hivi ambao mnaona watu wazima, niseme watu wazima mtanisamee, wazee. Unayemwona mzee yote sasa hivi anateseka kwenye maisha yake, ni mtu ambaye alikuwa hana maono. Ni mtu ambaye alikuwa hana maono. Ndio maana sasa hivi anateseka kutafuta maono, anatafuta kupambana hichi, kufanya hichi, kufanya hichi. Kwa sababu gani? Ujanani alizembea kuwa na maono. Kwa hiyo kijana, pambana muda huu kuwa na maono. Unatamani baada ya muda fulani ufike wapi, ili baadaye usije ukateseka.